Tayari tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unafahamu kwamba ripoti zote za Ayoma Media zinatoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo inakwenda kuchezwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya makundi, mchezo wa mkondo wa pili. Wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kukipiga dhidi ya Raja Casablanca. Mnyama Simba ni mwenyeji hapa ambapo wengi wamepakatwa, wengi wameteketea hapa kwenye ile kauli yake ya kwa Mkapa hatoki mtu. Tuko na AMUNIKE wa Simba. AMUNIKE bwana, mnakwenda kuingia vitani dhidi ya Raja Casablanca.
Ndio.
Binafsi wewe tunafahamu umekuwa shabiki lakini mzuri katika kutafsiri aina ya mchezo. Unataraji kwenda kukutana na mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu sana kwa dakika 20 za mwanzo. Lakini Simba wakishapata goli la kwanza, basi itakuwa ni mechi nyepesi. Kwa maana Waarabu watacheza mpira nyuma ya mpira, inaitwa low block system. Watakuwa wengi nyuma ya mpira muda wote wakiziba mianya, wakizuia wasifungwe magoli mengi. Ndio.
Kwa namna ambavyo umezungumzia kwamba utakuwa mchezo wa dakika 20 za mwanzo, ugumu wake utaanzia hapo kwenye dakika 20 za mwanzo. Ni ile kusema kwamba dakika hizi za mwanzo huaga kila timu inamsoma mwenzake ama?
Inamsoma mwenzake tabia ndani ya dakika 15, then dakika 5 zinazobaki inakuwa ni kutafuta goli la ushindi ili kuweza kupunguzana momentum, match momentum. Lakini na imani kwa uzoefu wa Robertinho kucheza timu ya taifa ya Brazil mwaka 74 kombe la dunia wakaishia nusu finali, lakini pia mifumo yake ya 4-4-2 au 4-2-3-1 au 4-3-3, kama atacheza kwa mfumo inaitwa transitional movements wakiwa wanafanya wachezaji, kwa maana fluidity football, wanacheza uwanja mzima, mpira unazunguka uwanja mzima, Chama na Ntibazonkiza wanabadilishana, na Ntibazonkiza na Sakho, Sakho na Chama wanabadilishana, Kanouté na Mzamiru wanapishana, na nani Sawadogo na Mzamiru wanapishana kinafasi, Baleke amesimama sehemu moja. Hiyo itasaidia fanyaje kuweza ku unlock defense line ya Raja Casablanca, kwa maana wachezaji hao viungo wakabaji na backline ya Raja Casablanca watashindwa kujua mkabe nani wamwache nani.
Kwa namna ambavyo mechi ilivyo, Raja sio wa rahisi sana kihivyo kama ambavyo umezungumza. Ni tahadhari gani licha ya kwamba wanasimba mnahitaji matokeo ya ushindi na mna imani hiyo kwa sababu mnaamini kwa Mkapa hatoki mtu, lakini tahadhari gani kubwa ambayo timu inapaswa kuingia nayo ili kujiepusha na madhara ambayo pengine yanaweza kuwa faida kwa Raja Casablanca?
Hizi timu za ukanda wa UNAF mara nyingi zikija huku ukanda wa CECAFA, hakuna timu iliwahi kuja hapa kwa Mkapa ikamfunga Simba au Yanga. Na hata Raja Casablanca ishafungwa miaka zamani hapa uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ninaamini kwa aina ya viungo wachezeshaji wa Simba, viungo wakabaji wa Simba walivyo, jukwaani huko na Mo Dewji hamasa milioni 300, huko na viongozi kutoka CAF na FIFA, huko na hamasa ya Rais Samia Suluhu Hassan, huko na hamasa ya mkuu wa mkoa wa Iringa milioni moja moja kila goli. Na wachezaji wanahitaji point 3 ili kujiweka nafasi nzuri na kuweza kuendeleza ile rekodi. Ndani ya miaka 5 ya hivi karibuni Simba amefungwa nadhani mechi mbili tu kati ya 24. Mechi ya kirafiki ya Mazembe, mechi moja ya Jwaneng Galaxy ya CAF. Kwa hiyo naona Simba anataka kwenda na rekodi ile ile waliokuwa nayo tangu mwanzo, tangu zamani iliweza kushinda uwanja wa nyumbani.
Mnakwenda kumpoteza nyota wenu katika eneo la katikati, Sadio Kanouté mwenye kadi mbili za njano. Partnership yake na Mzamiru Yassin, lakini uwepo wake katika eneo la katikati, wengi wanaamini kwamba kuna ubora fulani utakwenda kukosekana katika mchezo huu ama kwenye timu yenu. Unaungana na hawa wanaosema kuna kitu kitakosekana kwenye kikosi chenu?
Game mentality alionayo Sawadogo, uzoefu wake akisaidiana na Mzamiru Yassin, nina imani Simba itaweza kujenga compactness ya katikati. Sawadogo anaweza akapanda acheze kama 8, Mzamiru arudi kucheza 6, Ntibazonkiza anakuwa na drop chini kuchukua mipira kwao, wakati huo wanamtafuta Chama, kama Chama yuko katikati, wakati huo Chama anaenda kupiga mipira mirefu kumtafuta Baleke au Sakho. Nina imani eneo la katikati itakuwa na uimara fulani hivi kwa sababu ina wachezaji tayari wazoefu kucheza timu za taifa na michuano hii ya CAF.
Kukosekana kwake hakuwezi kuwa na faida kwa Raja?
Kukosekana kwa Sadio Kanouté ni aina, ndio maana nikakwambia Ntibazonkiza yupo, atarudi kumsaidia Mzamiru na kumsaidia nani Sawadogo. Sioni, sijaona pengo. Ni kama mechi ya mwaka juzi Simba vs AS Vita, Simba anahitaji point 3 qualify kwenda tu robo finali. Ibenge anajua kuna Mkuda na kadi, basi mwalimu akamtia nani? Mzamiru Yassin anacheza na James Kotei namba 10, kaweka Ntibazonkiza 11 Chama, namba 7 Emmanuel Okwi kamweka pale Boko juu. Basi iliisha mapema mechi kwa na wasiwasi.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kuingia sasa kwenye mechi hii dhidi ya Raja. Nadhani alama tatu ni uhakika sasa kwa mnyama.
Ndio match mentality, game reading, game approach, aina ya mfumo anaweza kutumia mwalimu kila baada ya dakika 15 na aina ya wapinzani anayokutana nao na ile hali ambayo wachezaji wanayo, ninaona Simba anaenda kuendeleza rekodi yake. Tunapata pointi 3 na goli kuanzia 2. Mimi na imani hiyo.
Unaamini ni mechi itakayozalisha zaidi magoli mengi?
Goli kuanzia mbili, kwa sababu hawa baada ya kufungwa goli la kwanza watapaniki. Wakiweza kupaniki wanaweza kupata kadi za njano. Wakipaniki zaidi hata penalty wanaweza kupata.
Ni mechi ambayo itatawalika dakika zipi? 45 za kwanza ama 45 za pili?
Ni kuanzia dakika 30 aidha 25 hapo mpaka dakika 65. Mechi itakuwa ni ya kasi sana. Hamasa kutoka kwa mchezaji namba 12 kwa maana ya mshabiki itaweza kunyanyua ile pepsi ya mchezaji, na watacheza kwa hamasa ya hali ya juu sana, kuona wanafurahisha mashabiki na wenyewe kujiseti kwenye nafasi nzuri kwenye hatua ya makundi.
Bana, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru. Asante.